Yes, there is a power of anointing. Katika kila maisha ukiwa unamwachilia Mungu maisha yako, basi jua wazi kila kitu kinakwenda kwa free. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura 17 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, ambaye amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini Biblia hiyo inakiri kwamba kwenye kitabu hicho cha Yeremia sura 17 mstari wa 7 kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana, kumfanya kuwa Bwana ndio kinga yake.
Amen.
Hivyo katika hili jambo ambalo mmeona Mungu ndio kimbilio lenu, basi Mungu atakwenda kufanya mabadiliko katika maisha ya kijana.
Amen.
Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu ya mpendwa aliyoko mbele yetu. Zaidi ya yote Jehova, tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu wewe ni kila kitu katika haya maisha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai. Tazama Mungu, tuko hapa sawa sawa na neno lako na kusema, wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, nami nitaketi pamoja nao. Baba, zaidi ya yote tunaamini kwamba uko pamoja nasi. Tunaomba uwepo wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai. Baba, tazama tunakuja mbele zako kwa ajili ya mpendo wako. Tunaomba baraka na neema zako Jehova. Tunaalika uponyaji Bwana, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai. Asante kwa sababu utakwenda kufanya uponyaji. Roho za mapepo ya kinyamkera, majini, tunavunja na kusambaratisha katika jina la Yesu. I break every demon spirit in the name of Jesus. Naharibu, nateketeza katika jina la Yesu. Fire! Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho za mapepo naziharibu, roho za kuzimu nazitoa katika jina la Yesu. I break every demon spirit in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Power of deliverance. Power of anointing. Power of deliverance. Thank you Jesus. Sema unatoka wapi? Tamka sasa. Umefuata nini kutoka milimani kwa kijana? Sema sasa. Sema sasa. Sema. Tamka sasa. Ninakuamuru sasa, roho zote zilizomshika kijana huyu tunaziachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila spirit iliyokaa kwake tunaharibu in the name of Jesus. Fire, fire. Biblia inasema usimwache elimu aende zake. Kama ulimshikilia ili asisome, tunaharibu sasa, tunaalika ukombozi na utasoma kwa jina la Yesu. Fire, fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Toka sasa katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Mwachilie huru, mwachilie huru. Rimo shikara baba sindo rika shikara baba. I break every demonic spirit in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Fire! Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. I break every demonic spirit in the name of Jesus Christ, the Son of God. Rimo shikara baba sika. Katika jina la Yesu Kristo. Mwachie huru sasa. Mwachie huru sasa. Kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Natamka uzima kwa ajili yake. Natamka baraka katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana Mungu hai. Thank you Jesus. Because only you can make her. You can make him free. Only you can make him free. Only you can remove from the bondage he have. In the name of Jesus Christ, the Son of God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, Lord. Katika jina la Yesu Kristo. You are free now. Wake up. Hallelujah. Umepona sasa. Hallelujah.
Mama, mbona niko hapa mimi?
Oh, pole pole, umepona,
Kwa nini mama?
umepona.
Mungu amesikia kilio.
Mungu amesikia kilio chako, umepona,
Mimi mbona sielewi?
umepona, umepona, umepona. Mapito tu, umepona,
Mama. Mama, kwa nini?
umepona mwanangu.
Labda niseme tu kitu kimoja. Hivyo nataka niseme ya kwamba kutoka sasa hivi Mungu ameshamweka free.
Amen.
Cha kufanya muamini Mungu, muendelee kuomba, muendelee kuketi katika ushirika naye, naye ataendelea kubadilisha maisha ya kijana katika jina la Yesu.
Amen.
Mkiamini naye atafanya katika uwezo wake wa kipekee. Haleluya.
Amen.
Muamini Yesu.
Asante.
Okay. Naweza mkaenda mama, muendelee kumwomba Mungu kila siku za maisha, asubuhi na jioni mumuombee kijana.
Asante, asante. Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Karibuni sana.
Asante.
Asante mchungaji.
Haya, haya, karibuni sana.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Haya.
Mama Matilda, mi nadhani njia yangu ni hapa, siwezi nikaendelea tena.
Unanifelisha.
Kwa nini?
Rafiki yangu, natakiwa twende nyumbani tukamshukuru Mungu pamoja.
Asante Mama Matilda, siku nyingine. Mimi nikuage tu Mama Matilda. Sawa rafiki yangu.
Kwema.
Jamani. Kwema. Damasa. Asante. Asante sana.
Kwema.
Asante. Frankie. Haya.
Haya.
Kweli. Haya, kwaherini.
Sasa chini. Eh? Asante Mungu wangu.
Vipi mama? Kuna tatizo?
Hamna. Tuendelee kula.
Na pengine napiga matonge sana.